Kuja swala la elimu kwangu huwa ni nadhani ndio kimenifanya leo hii niko hivi. Kwa hiyo nilipopata mwaliko wa Kochi Ali siku 6 nilimwambia hamna shida, mimi nitafika. Sasa ninayo machache. Kwanza kuwapongeza vijana ambao wamehitimu. Hongereni sana kwa kuhitimu kidato cha 4. Kuna kitu nataka niwaambie hawa vijana ambao wamehitimu. Sijui kama wanafahamu au hata wazazi sijui kama mnafahamu kwamba kidato cha 4 huwa ndio ufunguo wa mafanikio mengi baada ya kumaliza. Kwa sababu mara ya kumaliza kidato cha 4 kwa mfumo wa elimu ya Kitanzania ndio unaweza kwenda kusomea kozi tofauti tofauti. Unaweza kwenda kusoma certificate, unaweza kwenda kusoma diploma, baadaye ukaendelea mpaka ukafika chuo kikuu. Kwa hiyo anachokifanya Kochi Ali anakwenda kufungua njia. Sasa anafungua njia Kochi Ali, alafu mmesogezewa chuo karibu. Unajua kuna vitu Mungu anataka kukuletea alafu ukawa huoni. Kwa hiyo nataka tu niwasisitize hasa wazazi. Wazazi, imani ambayo ninaiona kwa Kochi Ali hapa ndio mafanikio ya watoto wenu. Mimi katika pitapita zangu za ukuaji na kusoma nimewahi kuwa mwalimu. Nimewahi kuwa mwalimu before, lakini naujua ugumu wa kuwashawishi wazazi wakakuamini, wakakupa watoto wao, wakakuruhusu wafundishe, huwa ni ngumu sana. Lakini kochi, hongera bwana. Unajua hiki ni kipaji. Na tunaomba tu zaidi wazazi muendelee kumwamini. Kwa mazingira niliyoyaona, huyu bwana anafanya kazi kubwa sana. Tofauti yake tu wewe huwezi kuiona na kuishika.
Tuna kila sababu ya kuanzisha kozi za ufundi stadi. Hapa chuoni kwetu tuna kozi 5 za ufundi stadi. Kozi hizi ni kama zifuatazo. Kozi ya kwanza tunatoa kozi ya ufundi umeme wa majumbani, lakini kozi ya pili tunatoa kozi ya secretary, kozi ya tatu tunatoa kozi ya tehama au ICT, lakini kozi ya nne tunatoa kozi ya hotel management na utalii, na kozi ya mwisho ambayo ni ya tano tunatoa kozi ya daycare teaching kwa maana ya ualimu na malezi ya watoto. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu walezi na wazazi waliokuja siku ya leo katika chuo chetu cha Msongola, tuna kila sababu ya kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa makusudi mazima amewekeza asilimia kubwa, amewekeza kwenye elimu, elimu ambayo ndio watoto wetu leo tunasherekea wanahitimu elimu ya kidato cha 4. Sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kusapoti serikali yetu, na sisi kama chuo cha Msongola bila hiana tukaamua kwa makusudi mazima kuwasupport, na tukaamua kuwa daraja kati ya wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4 na wanafunzi wanaohitimu kidato cha 6, na daraja hii ikawaunganisha wao kwenda kutimiza ndoto zao.
Kwanza hiki chuo mazingira yake mnayaona yalivyo, kina mazingira tulivu sana, ni chuo chenye nyenzo nyingi za kufundisha, ni chuo chenye walimu mahiri, na juzi tu hata sisi tumeadhimisha mahafali ya 6, na niwaambieni, nikwambie mgeni rasmi na wazazi, hiki chuo ni chuo kimojawapo kina matokeo mazuri sana.
Matokeo mazuri sana. Baadhi ya wanafunzi ambao wamehitimu hapa sasa hivi wanasoma udaktari, na sifa mojawapo ya chuo, kwa mfano niwaambie hivi, tunajua wanafunzi wa ngazi ya kati, hata sisi hatutegemei waishie hapo. Tunataka waende mbali zaidi, wawe madaktari na baadaye wawe madaktari bingwa na madaktari wabobevu. Sasa sifa mojawapo kama umetoka chuo cha kati ni uwe umefaulu na kuna kitu wanaita GPA. GPA, Grand wanaita ni nani, General Average, kuanzia 3. Ukianzia 3 na kuendelea, basi ukija kuomba kusoma chuo kikuu wewe una sifa. Sasa hiki chuo tangu tuanze wameshahitimu hapa zaidi ya wanafunzi 120 wa ngazi ya diploma ya utabibu, na katika hao ni wanafunzi 110 wametoka na sifa hizo. Kwa maana hiyo nina haki ya kusema kwamba hiki chuo wanafunzi watakaoamua kuja hapa ni chuo kizuri kwa upande wa taaluma.